Listi ambayo ilipostiwa juzi kati na baadhi ya watu, listi ya wasanii wenye ambao wana influence kubwa, niseme sijui ushawishi mkubwa barani Afrika. Niliona Diamond ametaja namba 4 na wengine wengi wakiwa wa Nigeria. Nikaona pia mwenyewe alipost kupitia Insta story yake na kusema kuwa kama yeye asinge kuwepo basi hata amini kama ikitokea labda atumuombei mabaya akifa, amini bendera ya Tanzania haitakuwepo kwenye listi hiyo. Kama meneja wa wasanii ambao unawashika wasanii unapeleka sehemu fulani, unadhani kile ambacho alikiongea ni kweli kuwa kama yeye hatakuwepo bendera ya Tanzania haitakuwa kwenye nafasi za juu kwenye muziki na nini?
Sasa si mtu kajionea mtazamo wake yeye mwenyewe. Kajionea mtazamo wake yeye mwenyewe kwamba akili yake imemwambia kwamba kwa mapambano anayopambana yeye, kama siku Mungu akimchukua bendera ya Tanzania haitakuwepo pale. Yeye ndo kaona muono huo. Lakini je, inaweza ikawa pale kwa muda tu, akatokea mwingine akakurupuka hapa, kama wajina wangu mdogo wangu nilombariki jina Marioo TZ. Kakurupuka kurupuka, ujue Marioo kaiti bila kupitia Wasafi wala sijui Kiba sijui wala sijui Konde. Kakurupuka kurupuka, yuko nao sawa sasa hivi. Na wasipokuwa makini atawapita. Yaani hiyo mimi natabiri tena. Yaani nyota ya Marioo ni kubwa mno. Asipokuwa makini atawapita. Akiwa yani wao wasipokuwa makini, ila wakiwa naye makini watabaki wale naye sawa kama hivyo sasa hivi washaanza kumuita wenyewe, wanafanya naye makolabu. Wakati mwanzoni walikuwa akiwaomba walikuwa wanamchomolea. Sasa hivi wao sasa ndo wanamuomba wafanye naye collab kwa sababu anaelewa. Mpaka anapondwa mtoto wa watu bungeni, maskini ya Mungu, kwamba ni ujue ni watu walikaa wakadiscuss hao. Oya dogo anatupiga indicator anaomba nafasi. Si unanielewa hilo? Kwa hiyo Mondi alivyosema hivyo na kusema kwamba pale bendera yeye anaweza kawa Tanzania isipokuwepo, ni sawa kwa mtazamo wake. Ujue sometimes usiudharau mtazamo wa mtu. Unatakiwa uheshimu mtazamo wa mtu. Ile itakuwa kwa muda tu. Kuna wengi hapa mtu anaweza kukurupuka hapa kwa na Samatta hapa na kabembelisha bendera ya Tanzania kwenye swala la soka. Umeona kuna wachoraji wamebembelisha, kuna watu mamodo huko Amerika huko wakubwa wamebembelisha bendera ya Tanzania. Kina Miriam Odemba hao. Si umeelewa? Wako wengi, yani yeye sawa kwenye muziki. Akiweza akakurupuka mtu hata kwenye singeli akaenda kupeperusha bendera. Kwa hiyo yeye kipindi anatoa mtazamo wake tunausoma na sisi tunatoa mtazamo wetu, sasa tunamjibu. Tushausoma naye tunamjibu. Mondi, bendera itakuwepo tu pale kwa mtu yoyote yule. Hata mchonga vinyago. Safi. Ila asijiombee mabaya kwa sababu bado tunamhitaji. Yeah.
Na umezungumzia kuhusiana na Marioo kupigwa majungu bungeni. Of course mtu ambaye aliongelea swala ni Babu Tale ambaye ni meneja pia wa Wasafi na vitu kama hivyo, kuhusiana na nyimbo ya Mama Amina ambapo alikuwa akicompare na nyimbo za Kasimu Mganga kama sikosei. Unadhani ni majungu kama ambavyo unaisemea kwa amempiga majungu kwa sababu labda anataka ku overtake na nini?
Yeah, kwa sababu wao pia mbona wana nyimbo nyingi, kuna kumfinyia kwa ndani, safisha mtalo, sijui nini, kumpakia sijui nini nini. Fanya kama unainama. Mbona wao pia wanazo. Ila ndio maana akasema lazima mtu useme ukweli, majungu. Ila unatakiwa tu uone yes, nimekuwa mkubwa sasa. Kutajwa bungeni na nyewe la. Unaelewa? Na umeona kabisa alichokutana nacho tayari. Yaani kakutana na kitu kizito, zile comment umeziona. Yaani sio comment za nchi hii. Na wengine waliopiga madongo vile vile ule mzee, maskini Mungu, na wengine mashabiki wao wa kwao kule. Ndio maana watu wanaandika kabisa pale. Si umeelewa hicho, si nini kidude, si kinyama, si mama, si nini kikitaka kusidi kimesimama kinataka kinyama. Yaani vyote hawavisemi.
Hii nyimbo ya Zuchu eh?
Sijui nani kaimba, si ndigombanisha na mdogo wangu.
Basi ndio maneno nayakumbuka kwenye nyimbo ya Zuchu.
Ndio nasema sasa, yani maneno ya kwao huko.
Wewe unadhani haikuwa sawa kumtolea mfano Marioo, ilibidi atolee mfano wasanii wa pale ndani?
Yaani yeye pia ni mbunge, ule mtazamo wake, labda yeye ndo alienda kulipiga, wananchi wake wa Morogoro ndo walimpigia kula kwa ajili ya kwenda kuongea vile bungeni, lakini sio majungu, sio kwa nia mbaya, sio kwa ubaya. Tutegemea kwamba atadiscuss barabara za kule juu milimani kwa vidunda si nini zile, ndio tuone ile mada kule, lakini yeye ni mtazamo wake.
Kuna kipindi stories zilikuwa zinasema kuwa wasanii wa Bongo Movie mna support sana wasanii wa Bongo Flava kuliko wasanii wa Bongo Flava wanavyo, I mean, in short hawaonyeshi support kwenu. Nadhani uliongeleaga pia hiyo.
Niliongea mimi mwenyewe.
Yes, sasa hivi ikoje? Bado mnaendelea kutoa support kwa Bongo Flava au Bongo Flava pia nao wanatoa support kwenu wenyewe Bongo Movie?
Yaani iko hivi, nilisema narudia kwamba msanii wa Bongo Flava akiwa anatoa nyimbo yake cover ile, wasanii wa Bongo Movie watu tunaposti sana, kwa sababu mtu anakutumia ili umposti ili nyimbo iweze kusikilizwa na iende mjini. Ila msanii wa Bongo Movie akitoa movie au akitoa series cover ile, ukimtumia msanii wa Bongo Flava hawezi kuposti. Atakwambia management na vitu vingine na vitu vingine. Kwa hiyo niliongea hili kwa nia njema tu, wala sio kwa nia mbaya. Na wenyewe wakasema da bro umetuua sana, lakini of course ujumbe uliwafikia. Kwa hiyo sasa sijui wanaposti au hawaposti. Mimi binafsi yangu, mimi hata ukinitumia link ya muziki wako sifungui. Yaani mimi nishagafunga siku nyingi, miaka mingi. Mimi ukinitumia cover safi napeleka hewani. Ukinitumia link ya movie au series napeleka hewani. Najua hawa ni watu wangu mimi. Lakini cover Bongo Flava sio nini kama zamani vile tumetoka nyimbo mpya si nini. Na nyimbo za watu wengi mimi siku hizi nasikiliza huko kwenye napoenda kumwagilia moyo. Najua hiyo ngoma nani fulani ndo ametoa mpya, okay. Kiingia YouTube mimi kuna vitu vyangu naangalia vya mbali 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 mbali. Na kwenye Google kuna sehemu zangu naingiaga naandika naangalia kwenye Google tu ipo hiyo. Vile zingine unaangalia kwenye Google tu, kwenye YouTube hamna. Naangaliaga sana, ni mpenzi.
Unakaa kwenye Google tu.
Ukiingia kwenye Google tu ukiandika ndo inakuja. Na inakuuliza kuna sehemu nyingine ukiingia unakutana na za uso ndani nakwambia una miaka 18, kumbe muda huo una miaka 30 na ngapi sijui mrushaenda. Ni mpenzi wa zile video mimi. Naangalia mno. Napenda. Ndio.
Unazipenda huko.
Jikaze tufanye interview wewe. Ndio. Mimi ndio nazipenda. Yaani zile video unaangalia, yani unajua ukikaa muda mwingine utaingia Instagram, utatoka, utaingia WhatsApp, utasoma, utatoka, utaingia sijui YouTube, utatoka. Nikitoka pale YouTube, mimi moja kwa moja naendaga Google. Kwa nikiingia Google kuna naandika naangalia zile video ambazo ziko kule, napenda sana. Napenda mno. Nikitoka pale naenda zangu kukoga narudi nalala. Sasa kule napoenda kukoga na nikirudi niko safi tu.
Anyway, hii ni mara ya pili kama sio ya tatu. Kila nikija tunakutana ukiwa location. Niambie safari hii nini ambacho kinaandaliwa?
Safari hii sisi tumeamua kufanya sisi pia series yetu. Ya, tunafanya series yetu sisi wenyewe bila udhamini wa mtu yoyote. Katika hii series yetu kuna vichwa vibovu wote tumekusanyana vichwa vibovu vyote. Kichwa kibovu cha kwanza kiziwi. Anaitwa Black Pass. Dada fulani ambaye zamani alikuwa na mshepu, sasa hivi amepungua kupitia ma stress ya mapenzi. Na kuna mtu anaitwa Ringo Macintosh, chizi huyo naye. Umeelewa eh? Kuna mtu anaitwa Mkono, yani huyo ndo kichaa, yani huyo ndo mwenda wazimu, yani katika darasa la mwisho kabisa zero namba moja kabisa duniani ni ile. Umeona bwana, kuna ngoma ngumu huyo mtoto siku zote, yani hata ukimsafisha na sabuni aina gani atakata, anaitwa Nagwa. Yani huyo mfuo unavyojisikia kumfua angai hata kidogo. Na kagizani umuoni. Kwanza anaweza kushangaa kukutana naye usiku maana ukajua nimekutana na Lizimwe. Umeona bwana. Nne, kuna mimi handsome boy, mtoto mwenye sura ambaye kafanana na mama yake. Mtoto mwenye kifua ambacho warembo wanakipenda, lips tam, lips denda, unajua zile. Mtu ambaye DM inajia madem kuliko mamen. Unajua vile kwamba nipo mimi naitwa Niva Super Mario Baba Baba Gadeni Gahara Chiboy, usilete maswala mantede de mede sede plede kagumani kiaje mzuka wewe sukari ya lembo ndo huyo mimi yente yente ikatoksa ikataxi. Yupo director yetu mkubwa kabisa kipenzi anaitwa Jojo. Jojo Face. Tuna King Lusa King, mzee wa tutalewa leo. Tutalewa leo. Ya yuko. Yani Masantula, yani tumechukuana sisi wenyewe kabisa kama ni familia ya Maazonto, tunapeka vitu vya Kiazonto kwa Watanzania wanaopenda uzonto.
Okay, list ulionitajia hapo karibia wote wakina Masantula, wakina Black Pasi, sijui Mkono ni wachekeshaji. Na hii ni tamthilia, si ndio? Si.
Ndio maana nikwambiaje? Kuna mtoto anaitwa Jaja huyo, mpya huyo. Yaani wapo warembo watakuja kupigana kuhusu huyo. Watauana. Takuwa hatari, jiji tazizima hili. Tenda kuharibu ndoa za watu. Tunaenda kufanya kitu ambacho wewe pasi kidogo umecheka tu. Yaani umecheka kidogo tu hapo. Kwambia neno madogo tu. Tunaenda kufanya kitu ambacho wadada waandae kabisa. Ukiwa na series yetu wadada waandae, wanaitaga mataulo. Lugha ya kisanifu ambayo lugha ambayo tumeambiwa tutumie hata madarasani watu wanaambiwa mataulo yale ya kike. Waeke kabisa kwa sababu atacheka mpaka vile vitu vinaweza vikatoka siku sio zake. Kwa mbavu ambazo tutaanza kuzivunja kwa za Watanzania. Maisha sasa hivi watu wana stress. Wanahitaji kucheka. Yaani sasa unakuwa na mwanamke ambaye Ana stress afu anahitaji furaha. Kwa sisi tunaenda kuwapa Watanzania furaha. Mtu tayari kashakosa huko makodi, anadaiwa kodi mwenye nyumba mwenyewe, yani anamdai kodi mwenye nyumba naye amekosa kodi, yani kwamba akikaa wote wanajikuta wanacheka, wanasahau shida zao. Ndio sisi tunachoenda kukifanya huko.
Hizi tamthilia mnaziuza wapi? Kwa sababu zamani tulikuwa tunaona mnauza CD, mnatoa copy, mnauza CD kwa watu na nini huko na nini, copy zinatoka, mnapata hela zenu. Sasa hivi mnafanya tamthilia, hizi mnaziuzaje?
Yaani kwa bidhaa ambayo ipo humo, hao watu niliokutajia wote kwanza ni hela. Na hii interview yako inaendaga mbali sana. Hii watu niliokutajia wote ni hela. Na kuna watu wamuamisi, na kuna watu watajiuliza kwamba kwa nini hao wameamua kukutana na kufanya kitu kimoja. Na wanajua kila mtu ana uwezo wake mkubwa. Sisi tunafanya kitu kwa ambacho tutakiweka pale sokoni, wao wenyewe wanunuaji ndio wagombanie. Sio sisi tuseme tunatengeneza kitu kwa ajili ya soko fulani na soko fulani. Hatubagui soko. Sisi tunatengeneza kitu na tunasema tumetengeneza kitu sisi hapa. Kama atanunua bwana Edeni sawa. Kama atanunua bwana sijui Geoffrey sawa. Kama atanunua bwana Niva Super Marioo mwenyewe kwa sababu sasa hivi tajiri ana hela, anajisikia, anajidai, Mtanga mwenye tabia za kihaya sawa. Bwana Mkono kama ananunua kaiweke tu Temeke kule, ikae tu ndani, panya wachukue flash yenyewe wapite nayo sawa. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri, na kitu kizuri kinajiuza chenyewe. Ndio maana ukuta leo Niva Super Marioo, wasanii wenzangu wote wa Jumba la Zabu jiulize wako wapi? Kwani mimi bado nipo? Tumebaki wawili tu sasa hivi na ndugu yetu Kitale kidogo anakongoja kongoja. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba miaka 13 ya ustaa wangu bado naitwa Niva. Kwamba kulingana na kitu ambacho nimetengeneza, kazi ambazo zinaishi na bado kwenye mabasi wanaziangalia hadi kesho, na bado watu wanaziangalia hadi kesho. Ukifanya kazi nzuri itaishi muda mrefu. Kwa hiyo sisi hapa kila mtu kafanya kazi nzuri. Watu wamekitina Kanumba hapa, wengine wamekitina Lei hapa, wengine wamekitina wasanii kutoka Nigeria hapa, wengine wamekitina kina nani, kina Mkojani, wengine wengine. Kwa hiyo sisi ni bidhaa ambayo utainunua tutake usitake. Hatutaji soko gani tunapeleka. Ila tukimaliza kushuti tunaposti sisi teaser yetu, jamani, tumeweza kushuti, tunaomba sasa Watanzania mtusaidie hii kazi tupeleke wapi? Tagini TV mnaotaka nyinyi. Tutangaa TV ambayo itakuwa imeshinda na wenyewe wataangalia, kwani watu waoni kule? Au watu waangalie sisi, wengine wametufollow kabisa na mafollowers wetu na hadi DM tunachat. Umeelewa? Kwa hata anaangalia, bwana comment hizi zote hao wanataka sisi ndo tuichukue. Lazima watachukua tu. Iko hivyo. Sibague soko.
Okay, story ni nyingi sana. Labda kuna lolote ambalo unaweza kuambia mashabiki zako nini wasubiri, kwa sababu tumekutana location pia na umetuambia plani zote. Kipi wategemee kwa Niva?
Wategemee tu ujio mpya ambao Niva sasa, sababu siku zote wanashazoea kumwona Niva yuko na Riyama, Niva yuko na Mkojani au Niva yupo na Baga. Of course sasa wategemee kwamba kuona hivyo vichwa nilivyovitaja ndo Niva naye yupo. Na kuna binti, namwambia dadangu Riyama, kuna binti anakupiga indicator, anaomba nafasi huyo. Ana indicator hivyo. Unajua ukiwa barabarani hivi ukionesha indicator maana kwamba oya ndo nakuja hivyo. Kwa hiyo sasa wewe kamua mafuta nyinyi unamuacha nyuma. Ila akipata nafasi akaonyesha indicator ta na ukaonyesha kidogo eti kama unampa gap, akipita huyo. Hehe.
Anamjua Riyama lakini
Na mimi Riyama ndo dada yangu, kapo yangu, chafu yangu, jembe langu, damwani, udugu, mtoto tena. Kuna binti anafuata nyayo zake Riyama mpaka mimi naona raha. Kwa hiyo namwambia Riyama kuna binti huyo. Ina maana binti naye akija akifika ile level ya Riyama sasa unawapambanisha.
unajua Riyama aigizi, yani yale ndo maisha yake.
Na mimi siigizi ndo maisha yangu. Mbona nitisha wewe? Na mimi siigizi ndo maisha yangu. Na yule dada pia aigizi ndo maisha yake. Kwanza anakaa Buguruni. Kimboka, eti Kimboka. Wapi sijui huko. Umenielewa? Sasa nadhani mtu atakuwa na tabia gani? Riyama kwao Mabibo. Ni hivyo mtoto wa Mwananyamala plus Tandale. Japo kidogo nime update siku hizi naishi Tabata. Si unajua bwana anapokaa Niva lazima mji vibe. Kama kipindi kwa Mwananyamala, Mwananyamala iko juu. Sasa hivi niko Tabata, Tabata iko juu. Ni huyo mimi. Kwa hiyo nawaambia Watanzania kazi inayokuja kubwa comedy ni comedy ambayo kiukweli naamini watashangaa na roho yao. Na ni kazi ambayo kwanza kuna Haji, Mungu wangu nina dhambi mimi. Kwa mtu anaitwa Baba Haji, baba ya mapenzi, Sharukani wa Bongo. Angenuna nisingemtaja, angenuna. Angenuna. Ningenuniwa mimi. Baba Haji naye yumo. Bwana muuaji huyo. Kwa ni kazi ambayo kiukweli itaenda kuleta mapinduzi na hatushindani na mtu yoyote. Sio tu umoja wetu huu ndo tushindane sio na kina nani na kina nani. Sisi tunafanya hatushindani na mtu yoyote wala hatuna upinzani na mtu yoyote. Sisi tunafanya kwa ajili ya kuwalisha Watanzania kitu kipya. Basi. Sasa Watanzania ndio watasema ipi pumba ipi mchele.
Yeah.
Kwa haraka haraka kwa hapa ambako umefikia, bajeti ni bajeti pesa kiasi gani imeshatumika?
Ehe, hilo swali zuri sana. Ndio tamthilia ya kwanza ambayo kila mtu anatumia pesa yake mwenyewe alokuja nayo. Kwa hiyo tukisasa tuzijumlishe kwa siku sisi tunatumia bei gani? Lakini hii ni tamthilia ambayo hamna, hii tamthilia kila mtu bosi. Yaani bwana tukutane location, unaona toka huko. Kwa sababu piga bajeti yako, umechukua pikipiki, umefika, umekula, umechukua kidogo, umesuza, umemwagilia moyo kidogo, umefanyaje, muda umefika, huyo taa umeondoka, ndo bajeti yako ya siku. Kwa sababu kila mtu tukiunganisha ndo tunaweza tukapata bajeti ya siku tunatumia bei gani. Yani hii njoo ondoka. Ishi tunaishi na tunakula vizuri tu. Yaani ni tamthilia ambayo ukiniambia bajeti yake hamna bajeti hapa. Hapa sisi tunafanya kazi. Bajeti tutakuja kujua tukimaliza series.
Okay. Anyways, mimi nikushukuru kwa time yako, labda kama una lingine.
Lingine labda kama unataka ugomvi fresh niko poa. Wewe tu. Au sio bwana?
Bila kujua hizo videos ambazo unaziangalia kwenye Google.
Wewe nenda kaangalia utaenjoy.
Naandikaje?
Pale. Kwanza unaanza na P. Alafu hapo una yani P O alafu basi.
Tumemaliza.
Alafu kule mwisho basi zinakuja rrrr.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.